Eh bana, mimi naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama wa Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja wa kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bana, leo niko maeneo ya Tabata, nakuja kupiga story na mtu mzima, wanamuita Dulla Makabila, wanamuita King of Singeli. Eh bana, utaka kujua nini kinaendelea kuhusu Dulla Makabila? Eh bana, ni follow kwa sababu sasa hivi nasikia amehamia kwenye mjengo mpya wa kishua zaidi. Eh bana, tutaenda kupiga naye story ili kupata kujua kwamba vitu gani anavyofanya kwa sasa hivi na ana plani gani na ana ratiba gani za mziki wake. Sasa hivi anatengeneza hiki kibao. Kwa sasa hivi nataka tupige naye story ili tuweze kujua. Eh bwana, hapa nilipokuwepo kwenye geti ya Dulla Makabila. Eh bwana, nimemfanyia surprise. Sijajua nitamkuta au vipi, ila nahisi nitamkuta kwa sababu nimewacheki masnitch wazuri wazuri, wameniambia mwanangu yupo mjengoni. Eh bwana, tumeamua kumvamia sasa hivi tukaweza kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Dulla Makabila leo simwachi. Leo nataka niangalie huu mjengo ambao amehamia sasa hivi na nataka nijue mambo yake yote ya kuhusiana mambo ya mziki na kila kitu ambacho nahisi kwamba unatamani kukujua wewe mtazamaji wa Jaa Quality Online TV. Eh bwana, nisikuchoshe sana, nataka tuende kwa Dulla Makabila ili tukapige naye story na kuweza kujua mambo yake kiundani zaidi. Eh bwana, Mani Chopa, ni follow mwanangu. Oya mzee. Oi mzee. Ah, vipi mwana? Fresh na wewe umetulia? Ah, kama kawaida. Eh bwana, tunakuja kupiga story na Dulla Makabila, nadhani nimemkuta.
Yupo.
Yupo. Ah, wewe ni nani, mshikaji wake, mwanaye au uko vipi?
Mimi ni meneja wake.
Meneja wake. Ah, basi wewe mwanangu, wewe meneja wake wewe hapa atatupeleka hadi kwa Dulla Makabila tukapiga naye story. Ewa meneja, tuwezao basi. Ah, fresh.
Sawa, vipi ndugu?
Kama kawaida.
Huku bwana, choka huku.
Basi fresh. Oa mwanangu Chopa. Oa Dulla Makabila mtu ambia twende jugulofani kule ndo aliko yeye. Oa mwanangu, fresh Chopa. Sawa. Eh bana, hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bana, leo tumesogea maeneo ya mjengoni kwa Dulla Makabila. Eh bana, Dulla Makabila ipo maeneo ya Tabata, amehamia kwenye mjengo wake mpya huu. Kwa hiyo nataka tupige naye story hizi kuweza kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kuhusu muziki wake wa Singeli na kila kitu ambacho kinamhusu na yeye. Eh bana, Mani Chopa, ngoja tuanze kuongea na Dulla Makabila. Eh bana, Dulla Makabila, King of Singeli, niambie.
Kama kawa vipi?
Kama kawaida, na umetulia.
Ile ile mwanangu.
Mbona mwanangu ushwani sana huko?
Ah, si ndo mazingira nilochagua bwana. Huku sio shuani, alafu sema tu labda tu kumetulia sana, unajua. Mimi napendaga utulivu, unajua. Kama unavyosikia hivyo vyura tu wanalia kwa hata ikipigwa beat hivi na kuwa niko mimi na beat tu naweza kupata kitu kizuri.
Hivi huu mjengo gharama yake bei gani? Maana huu mjengo mkubwa sana.
Kawaida tu ndugu yangu, kawaida tu. Mipango, kila kitu kujipanga, ukijipanga sawa na ukaheshimu hela, kila kitu unaweza kufanya. Yeah.
Hivi unadhani kwamba kitu gani ambacho kinapandisha thamani yako wa muziki wako wa Singeli?
Kitu kinachopandisha thamani yangu muziki wangu wa Singeli kwanza ni hiti. Kadri unavyotoa hiti ndivyo unavyozidi kuonekana kwamba wewe ubahatishi, una uwezo mkubwa wa kuendelea kufanya uendelee kusurvive kwenye muziki.
Dulla Makabila, wewe umepiga hatua kubwa sana kuhusiana na mambo ya maendeleo, umeelewa, kolabo zako, unaona, na muziki wako umeenda international. Nataka nifahamu kwamba una mipango gani kuwasaidia wasanii wadogo wa Singeli.
Kwanza kabisa ni watu inabidi watambue kwamba wasanii wa Singeli wako wengi sana. Yaani wako wengi sana sana. Na ma DJ nao ndo usiseme. Kwa hiyo mpango bado sijafikiria, lakini kwa vile umeniuliza na najua nina hilo jukumu la kuwasaidia watu, nitaandaa challenge na nitakayoona nafaa au wawili watatu naweza kuwasaidia, nitawapeleka studio, nitawagharamia video pamoja na audio. Wanaweza wakaja kuongeza kitu kwenye muziki wetu kwa sababu sisi tuko wachache sana.
Tukirudi kwenye upande wa WCB, WCB ni lebo kubwa, umeelewa, na imepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na pili, watu wanapata ugumu sana kufanya collab na WCB. Hivi ni geu urahisi wako wa kufanya collab na WCB, wakati ukizingatia kwamba wengine wanajaribu kila namna wanashindwa?
WCB mimi ni familia yangu, na ndio maana imekuwa hakuna ugumu wa hivyo. Mimi ni msanii wa Fela, Diamond ni msanii wa Fela, Fela WCB na muhusu. Kwa hiyo mimi na WCB ni family. Yeah.
Wewe unahisi wanapenda nini kupitia kwako wewe, kwa sababu unaona Rayvanny amefanya tu collab na wewe, umeelewa, na imeenda sana. Wewe unafikiri kwamba wana kitu gani special ambacho kimekufanya kwamba wewe wakuchukue na kutengeneza ngoma zao wakati waliweza kuwachukua wasanii wengine?
Mimi na mtu mmoja ambaye Nathamini sana uwepo wao na waheshimu. Sijawahi kuwa snitch hata kwa bahati mbaya, hata kwa utani sijawahi. Kwa ni mtu ambaye anaonyesha love ya kupitiliza. Nimeshagombana na baadhi ya watu wengi, baadhi ya media nyingi kwa sababu ya WCB. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unaona kwamba huyu ni wa kwetu. Umeona? Kwa hiyo hatutaki kumtupa, sisi ndio tunatakiwa tumkumbatie. Yeah.
Nikienda kwenye nyimbo ya Miss Buza, Miss Buza ni nyimbo ambayo imepenya sana na inapendwa sana. Na nifahamu ile nyimbo umeandika wewe au kila mtu ameandika kipande chake?
Kila mtu ameandika kipande chake. Rayvanny kaandika verse zake na mimi pia nikaja nikaandika pia sehemu zangu.
Umesha kufikiria kufanya show Buza, na wakati umeangalia wanadada wengi unaonyesha kwamba umedisappoint kwamba kwa ile nyimbo ambayo imeimbwa inaonyesha moja kwa moja kwamba wamekeleka kitu fulani. Wewe unahisi kwamba unaweza kufanya show Buza?
Buza ananipenda sana. Buza nina mashabiki bro. Yaani sawa nimetoa nyimbo na nini, lakini Buza hata leo nikisema nadondoka pale Buza ni mtafutano. Kwa hiyo sina mashaka katika hilo. Ya, ni nyimbo tu. Mbona Diamond aliimba Mbagala na sikawa tunatokea show Mbagala naenda kufanya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Hivi maana nimefuatilia interview na nimefanya interview na Miss anaitwa Miss Buza. Hivi kwa mfano ukikutana na Miss Buza unapenda kumwambia nini?
Miss Buza?
Hapana kaa Buza. Yaani ile nyimbo ya Miss Buza kuna Miss Buza mwenyewe ambayo ipo Buza. Nataka nifahamu kwamba Miss Buza unamfahamu umfahamu?
Miss Buza mwenyewe kabisa na kama Miss Buza anayekaa Buza simjui. Ambaye aligombea Miss simjui. Simjui. Ila yeye atakuwa anamjua maana ndio mwenye nyimbo. Yeye atakuwa anamjua. Yeah.
Nikirudi kwa upande mwingine, sasa hivi kuna janga kubwa hili la corona, umeelewa? Nataka nifahamu kwamba wewe kwa upande wako wa muziki umeathiri kwa kiasi gani kwenye mambo ya muziki wako?
Umeathiri kwa asilimia nyingi tu. Sio mimi tu, watu wengi, shughuli nyingi zimesimama. Mambo mengi hayaendi. Umeona watu shughuli zao nyingi wanategemea sana mikusanyiko na nini kuweza kupata kipato. Lakini naamini kabisa hili nalo litapita, sababu kuna muda Mungu hutukumbusha uwepo wake kwamba bwana fanyeni mambo yenu, lakini mimi nina uwezo wa kufanya lolote muda wote. Kwa hiyo tutashukuru Mungu, kuna baadhi ya nchi maambukizi yanapungua. Yeah.
Umecancel show ngapi? Umecancel show ngapi kutokana na janga hili la corona?
Show nyingi tu, nyingi sana. Yaani nyingi, yani ni nyingi hazihesabiki bro. Nilikuwa tuna show nyingi sana. Zote zimekufa kwa sababu ya hii kitu.
Nikirudi kwa upande mwingine, wanasema kwamba Dulla Makabila mwanangu, Dulla Makabila msafi sana, Dulla Makabila anajivuna, Dulla Makabila kwa sababu ametoboa, naona Dulla Makabila wasamini wasanii wenzake wa Singeli. Nataka nifahamu kwa upande wako imekaaje?
Hili swali nakutana nalo hii mara ya tatu sasa. Sijui mimi niko pengine mimi ninavyojiona na watu wanavyonichukulia tofauti. Ila mimi bro niko tofauti. Mimi sijawahi hata siku moja kujisikia. Umeona? Sijawahi hata siku moja kujisikia. Jana yenyewe nakumbuka nilikuwa ndani hapa. Kuna mtu alikuja anataka kuimba nimsikilize. Nikamwambia DJ wangu, nikamwambia wewe, mwambie nakuja namalizia kurekodi. Na nikamwambia nisubiri. Sijui sasa kamjibu nini tofauti, lakini nilivyorudi chini sikumkuta, iliniumiza sana. Nikaona da, watanifikiriaje, afu ametoka mbali unajua. Kwa hiyo zile ndo zinatengeneza hii image inaonekana Dulla Makabila na anajisikia Dulla Makabila asaidie wenzie. No, mimi siko hivyo. Mimi siwezi nikakurupuka tu nikataka nikusaidie kama moja hitaji msaada. Lazima uhitaji msaada kwanza, kwamba unipigie Dulla, mimi naimba kuna 1 2 3. Nitakusikiliza, kama hujui nitakwambia bwana wewe kuimba hujui, tafuta issue nyingine. Mimi ndo niko hivyo mwanangu. Mimi siwezi eti leo nifanye nyimbo na mtu au nimsaidie mtu kisa tu anapenda kitu fulani. Mimi na baba nawe kuimba hujui, ila unapenda tu kuimba. Kwa hiyo achana na hizo shughuli, kuwa DJ au fanya kitu fulani. Mimi ndo niko hivyo kawaida yangu. Kwa hicho labda pengine ndo kinawakwaza watu. Umeona bro, mimi support kitu kibaya sababu mimi mwenyewe najua sana kuimba, naimba kweli kweli. Kwa hata nikisema nakupa collab bro, inabidi utie kweli verse. Kukufuta mimi dakika moja tu. Baadhi ya nyimbo nishashirikisha wasanii baadhi ya singeli. Lakini kila ninaposikiza naona afiki kwenye kiwango ninachotaka. Namfuta nikitoa mwenyewe ngoma inaenda. Kwa hiyo hivyo.
Nataka nifahamu kitu kingine kuhusu swala hili muziki wako wa Singeli. Nataka nifahamu ukaribu wa wasanii wenzako upoje, wasanii wakubwa kama akina Mzee wa Bwax, unaona, akina Sholo Mwamba, akina Manifongo, ukaribu wako upoje na wasanii wenzako?
Karibu upo, tunakutana, tunapiga story. Ila sio sana, mimi siko nao sana karibu. Ila ni watu ambao nawapigia simu, nawasalimia na nini, vitu kama hivyo.
Bwana Dulla Makabila bwana, idea zake ni kali sana. Na nifahamu idea zako zinatoka wapi? Ukiangalia mbinguni kumedamshi, ukiangalia mnaona ile ambayo ya, kama umetengeneza image kama ningekuwa demu, umeelewa? Nataka nifahamu kwamba idea zako unazipataje au ukilala tu ukiota nimpate idea fulani ngoja niitengeneze, na idea zako zinakuwa zinaiti sana. Na nifahamu kwamba unapata urahisi gani wa kutengeneza idea kali na kwa mfululizo kama hizo.
Title mimi nazipataga tu bro. Yaani waga zinakuja automatically, alafu mimi waga zinakuja title kwenye maisha yangu, halisi sije kukaa nikaitafuta title. Eti niseme da ngoja leo nitafute idea tofauti ya kuimba. Siko hivyo. Humo humo kwenye story kama limetokea tukio, mimi tulikuwa tunatoka zetu club, nakumbuka na wanangu, tupo kwenye gari. Umeona bwana. Sasa wanangu wakatafuta demu wakawa wamekosa mademu. Umeona? Mimi siku ile nilikuwa nimeenda mwanangu, nilikuwa nimetoka zangu kupiga show, umeona? Sasa wanangu watafuta tafuta mademu, mademu wakawa wamekosa. Mimi nilikuwa nao, lakini mimi nilikuwa sina kabisa wazo la kutafuta wanawake. Umeelewa? Sasa wanangu walipokosa mademu tukawa tumekaa kwenye gari. Nikamwambia wanangu, nyinyi mnaonaje muda huu tukipitiliza msikitini? Sawa, mademu mmekosa basi hata mkaswali, si unajua. Wakaanza kunitukana, si unajua. Achana na sisi bana, nani na msikitini. Yaani wewe mambo yote unafanya wewe unategemea utaona pepo, pepo gani utakaoenda wewe? Na kama ndugu zangu, pepo ipo, hii kazi Mungu mwenyewe akanipa kipaji cha kuimba, anajua kabisa kuna siku mja wangu atahitaji riziki, ndio maana akanipa kipaji, lakini haimaanishi kama nishindwe kufanya ibada. Tunazinguana, akaniambia bwana, kwanza peponi kwanza kutakuwa kumepoza tu. So unajua peponi huko watakuwa masheshe wala kufa kufa tu. Motoni huko hatari, motoni utakuwa kumedamshi. Wakaanza kutaja watu wao, au huko Diamond, sijue huko Bob Marley, wanaanza kutaja sasa list ile ya motoni.
Ya motoni.
Yaani motoni wewe, yaani kwa kifupi ngamba, kwa kifupi mwanangu, motoni kutadamshi. Dula motoni kutadamshi, sababu motoni kutakuwa na watu wengi.
Watu wako wengi.
Anaweza kunitaja watu ambao walikuwa wanatenda tenda dhambi, wale walikuwa wapo duniani.
Ndio.
Basi zile stories zilipokuwa zinaendelea, nikamwambia wewe nipe simu yangu. Nikachukua simu nikaandika kwenye notebook pale motoni kumedamshi. Afu nikapoa. Nivode zangu home, nikapiga biti, nasema da, kwani motoni kumedamshi haiwezi kuwa nyimbo hii. Sasa nawaza title hii mbona inatisha sana. Mtu akisikia naogopa, unajua mzee, nikawa naogopa sasa time mwenyewe kufanya nyimbo. Lakini nikaja nikafumua goma hilo hapo.
Ikaenda.
Umeona bwana. Hata hii ningekuwa demu pia ilikuwa pia ni story tu, tumekaa tuna wanangu, anambia ndio ungekuwa demu wewe. Ah, anapokuwa malai ungekuwa na watoto wengi, ungetoa mimba nyingi sana. Yaani ni story tunajikuta napata title. Kwa hiyo hata nyinyi hapa hivi mmekuja hapa kwa mfano. Labda mmenisubiri wewe, si ndio? Labda mmenisubiri, labda mimi labda mfano sijaja. Lakini wanangu mkawa kila nikija naambia wanangu subirini nakuja. Mimi naendelea na mambo yangu. Nyinyi mna mind, subirini nakuja. Nyinyi mkiondoka aliyakuwa mmeni mind na mimi kichwani kwangu ikibaki ile subirini nakuja, nina uwezo wa kutengeneza ngoma inaitwa subirini nakuja. Mimi niko hivyo mwanangu. Kwa hiyo kila siku ya Mungu nina uhakika kupata title 3 4. Kwa hiyo daftari langu limejaa title. Ukiona sijatoa ngoma, nimeamua tu bro. Yaani nimeamua tu kama nikaushe, sawa, ila nina uwezo nikatoa ngoma kila Jumapili na ngoma zikaenda, kwa sababu uwezo wangu mkubwa sana, na ndio maana najiita King of Singeli. Mimi hata ukiniwekea beat hapo niletea wasanii wote wa Singeli, tupige hata freestyle bro. Mimi sio mtu mzuri. Mimi nina title sana mwanangu. Ni hivyo tu. Ndio hicho ninachoshukuru Mungu amenijalia. Na ninaomba sana iko kitu kisije kupotea. Yaani uwezo wangu uzidi zaidi ya huu. Muziki ni title mwanangu. Imba unavyoimba. Mimi nakugusa sehemu ndogo tu. Yaani ambayo sasa nikikugusa utachanganyikiwa. Mimi siimbi kitu ambacho kishaimbwa mwanangu. Angalia nyimbo zangu zote. Kuanzia ile naipenda Yanga watoto wa Jangwani. Nikaja nikapiga ile sitaikuwa mpaka nijue kabila. Nikaja nikapiga siendi na wewe sababu umeulamba ile toto otoi. Nikapiga demu wako namba ngapi? Nikaja kupiga pacha wangu, nikapiga kuingizwa, nikaja kupiga ngoma ile inaitwa nikilewa nitakuwaje. Umeelewa? Nikaja kupiga dua. Nilipotoka dua nikaja kupiga waongo. Hebu hizo idea ushazisikia wapi?
Idea yenyewe zinajieleza kwamba
Hakuna kitu kama hiko yani, hamnaga mtu anaweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi uwezo wangu do bro. Noma sana. Noma sana.
hivi nilisha kufanya mazungumzo na manager fulani hivi, haitokea kwamba kutaka kusponsor, yani kwamba aliniambia wao mtafutie wasanii wa Singeli unaona ambao wanafanya vizuri, lengo langu nini wakafanya show. Nikamtaja Dulla Makabila kwamba Dulla Makabila bwana dau lake itakuwa kubwa kwa sababu inaonekana kama mpanda samani. Na nifahamu kwako wewe kwa kuogopa watu inakuwaje, kwamba wewe dau lako kweli kubwa au inakuwaje? Maana watu wengi wanakuwa wanakuogopa. Sio moja sio mara mbili napata hiyo situation.
Dawa langu mimi kubwa kweli mwanangu. Dawa langu kubwa kwa sababu nina uhakika na kitu ninachokifanya. Mimi nikikuona kama labda uamini ninachokifanya Au kama labda unaichungulia hela yako, mimi nakupa namba za wasanii wengine. Wanangu wote namba zao ninazo, na namba ya Bwax, Sholo, nani nani, Meja, na wote yani. Mimi natoaga namba bwana, ikafanya basi na fulani kama unaona inakuwa ngumu. Kwa mimi ndo niko hivyo. Yaani waga sipendi kufanya kitu tu eti nikuridhishe wewe, no. Muona bwana, mimi nina maisha yangu, natengeneza hela yangu, natumia kama umeona niko na mdogo wangu, tumepoa, hatuna matatizo na mtu. Kama hivyo tuko ndani ya geti tumetulia. Yaani sisi hatuna, mimi sina maisha magumu kabisa. Kwa hiyo unavyoniletea kila kitano chako au kimilioni chako, alafu ninavyokwambia bwana hii haitoshi bro, ongeza. Unavyoona mimi kama vile yani design fulani kama nakukomoa. Sawa, nakupa namba mtu mwingine. Mimi siongee na wewe, watu wako wa area ile sio wananitaka mimi, mimi nawasogezea ngoma kali tu. Afu wale sasa wanataka wanazidi kumtaka Dulla. Umeona? Ya, ndivyo inavyokuwaga. Kwa mtu kama amini unachokifanya, mzidi kumwaminisha. Ya. Kwa sababu nakumbuka nilitoa ile nyimbo ya Yanga, wakaniambia umebahatisha kwa ajili tu ya Yanga. Nikatoa Makabila, akasema Makabila utoe nyimbo, nikatoa utatoa utoe. Nikaona nyimbo namuamini kama yani nimetaka mimi nifanye kitu gani. Kwa hiyo ni hivyo yani mzee.
Na nifahamu huu mjengo mkubwa sana, nataka nifahamu kwamba unakaa na mwanamke au upo single tu.
Mimi naishi na mdogo wangu, mwanamke wangu yupo lakini hayupo hapa, yupo nje ya nchi. Ya, ndo anapoishi huko na nipo nafanya kazi huko. Ila muda wote masaa 24 nawasiliana naye. Ya.
Nani watu mfahamu?
Anaitwa Raima, hayupo hapa kabisa. Ya.
Mbona sijakuona una 29 kama wanawake zako wa nyuma ambao umepita?
No, mimi sikutaka hivyo vitu sababu ni mapema sana. Mapema sana mzee kufanya. Afu yeye hapendi hayo mambo. Unajua sio mwanamke wa design hiyo, hapendi fame kabisa. Yaani mimi mwenyewe sometimes hata nikimwaga status hivi ananichenjia, na ni mind sana, ananiambia Dulla sitaki hayo mambo. Kama unataka kuniposti utafika wakati utaniposti. Sawa. Ana sababu zake, kuna vitu vyake mpaka vitimie ndio mimi niweze kumposti anavyodai. Kwa mimi imebidi tu mwanangu niwe mpole, umeona. Lakini ni mwanamke wangu ambaye ndio kwa muda niko naye. Na kama mnavyonijuaga mimi kwenye mahusiano waga sijifichi mwanangu. Nampenda sana.
Umejifunza nini kwenye mambo ya mahusiano? Maana situation nyingi umepitia. Na nifahamu umejifunza nini kupitia mahusiano?
Nimejifunza kutokumwamini mtu wa haraka na kumpa nafasi, kumwaminisha, kumlight kwa watu vile watu wakamjua. Ile kitu imenifunza sana, unajua. Yeah.
Wanasema Dulla Makabila ni mtu ambaye analelewa sana, anapenda wanawake wenye hela sana, umenelewa, ndo anaishi nao. Akiona kwamba uwezo wao wa kimaisha umeyumba, unaona anawatua. Na nifahamu kwako imekaaje?
Sio kweli mzee, sio kweli. Mimi siko hivyo bro. Mimi siko hivyo kabisa kabisa. Yaani hizo sifa na watu tu wananipa hizo sifa. Najua ni haters wanafanya hivyo. Lakini mimi siko hivyo bro. Mimi nikiingia kwenye mapenzi naingia kwenye mapenzi kabisa. Yaani nakuwa nampenda mtu kweli yani. Umeelewa? Kwa sababu chunguza kitu kimoja, mtu yote ambaye anapendaga wanawake wenye hela, sawa, huwaga haeki watu wazi. Yaani haweki wanawake wazi. Yaani anakuwaga yeye mambo yake ni secret, yani kama vile ni njani. Umeelewa? Kwa hiyo unakuja unashtukia tu bana, anatembea na fulani, anatembea na fulani. Sababu nikimweka wazi huyu kuna mwingine nitamkosa. Yaani anakuwa anajiweka kwenye ile yale mazingira. Lakini mimi nilikuwa mimi kila mwanamke nilikuwa nakaa naye, mimi ndo nilikuwa na play part yangu. Akivaa gauni mimi ndo nimenunua. Hata wao wenyewe wakifanywa interview wanazungumzia hivyo kwamba Dulla anahudumia. Kwa hiyo sijui sasa kikingasi gani ambaye anahudumia au mtu gani analelewa afu anahudumia. Kwa hizo ni story tu za watu. Umeona bwana? Labda mimi labda sijui nisemeje, lakini kiukweli maisha yalivyo ndugu yangu, maisha jinsi yalivyo. Yaani au maisha mimi siwezi kuja kuishi hata siku moja. Kwa sababu najua yani ukishakuwa na maisha hayo unakuwa hata speed yako kutafuta inakuwa ndogo. Umeona mwanangu, juhudi zako zile za kufika malengo zinakuwa ndogo. Mimi mwanamke wangu nampenda sana, na kitu kinachofanya nimpende ni kwa sababu anapenda mimi jinsi ambavyo napambana. Napambana kufika hapa, anaona haso zangu zote na kila hatua anayopiga kwenye muziki au chochote anachofanya namwambia kuanzia 1 mpaka 10, bwana mama, jana nilikuwa na ratiba hii na hii, nimefanya 1 2 3. Mama nilikuwa na moja. Yani ni mtu ambaye nimempa nafasi kubwa sana. Yeah.
Na nifahamu kwamba Harmonize na ameshaimba muziki wa Singeli. Nataka nifahamu na wewe upo kwenye huu muziki wa Singeli. Tutajie kuna collab yoyote unaweza kufanya na Harmonize?
Ni msanii mzuri, kama itatokea tukufanya kazi tutafanya. Yeah.
Alafu nataka nifahamu kitu kingine. Pale WCB kuna Mbosso, kuna Lavalava, wana muziki wao kiutofauti. Umeelewa, kama maabati maabati. Na nataka nifahamu kwamba unaweza kuwapeleka kwenye Singeli kama ikitokea kwamba una ngoma zako, unaweza kuwapeleka kwenye Singeli na wakakaa.
Yeah, Lavalava amefanya singeli.
Twende kwenye Mbosso, kwa Mbosso.
Mbosso anaweza kufanya. Mbosso anaweza kufanya. Mbosso ana maneno makali sana. Mbosso ana maneno ya Kiswahili sana. Yaani Kwa sisi tulioishi naye tunamjua, umeelewa vizuri. Kuna siku Mbosso alishawahi kuimbaga singeli, lakini ilikuwa ni miaka ya nyuma sana. Nakumbuka alikuwa anazingua zingua tu kwenye kufanya mazoezi ya live yale na nini, akawa anagusa gusa singeli. Kwa hiyo Mbosso ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Na nitarajie kitu kingine kwamba vipi, tutarajie kuna collab yoyote, maana wewe umekaa WCB muda mrefu. Nataka nifahamu kwamba kuna collab yoyote ambayo unaweza kuja kufanya na Diamond Platnumz.
Kila kitu kina wakati. Ukifika wakati kama Mungu alipanga ifanyike itafanyika, sababu unaweza tukapanga yetu na Mungu naye akapanga yake. Yeah. Kwa hiyo tuombe tu Mungu kila kitu kiwe kama kilivyopangwa au kama kinavyotarajiwa au kama mimi ninavyotamani, sababu mimi kufanya nyimbo na Diamond ni ndoto yangu, na sio mimi tu, wasanii wengi, umeelewa vizuri, wana hiyo ndoto. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni hiyo, siku moja nikae kwenye mdundo mmoja na Nasibu, na naamini kabisa kwamba inawezekana, na licha kuwezekana naamini pia kwamba nitafanya vizuri sana, kwa sababu nitakuwa katika kutimiza ndoto. Unajua mambo ya kutimiza ndoto yanapokuwa unafanya kwa sifa ya kitu kama hiko. Nimefanya na Rayvanny, nashukuru pia kwa sababu pia ni dream yangu pia vile vile. Kwa hiyo hata Diamond, yani na wasanii wengi tu wakubwa. Ya, natamani kufanya nao.
Kuna ngoma yoyote ambayo umefanya karibuni na wasanii wengine wa Singeli?
Sana singeli kikweli sijafikiria kufanya ngoma na mtu yoyote. Sidhani, lakini sijui ni kwa nini, lakini ni watu ambao naona kama hata wao pia hawana huo uhitaji. Umeelewa? Hata wao hawana huo uhitaji.
Ila wakihitaji,
Wakihitaji nitafanya. Lakini kama hawana uhitaji na mimi sitakuwa na sababu ya kuwa na uhitaji.
kwa mfano kama na wewe unataka watengeneze collab yako, yani kwamba wewe kuwachukua wao na wewe kuwaingiza kwenye ngoma zako, na hiyo inawezekana.
Sio kwa sasa. Itafika time tutafanya. Yeah.
Kwa hiyo sasa una mipango gani kuhusiana na hii 2020 na janga hili la corona, kwamba una mpango kuachia ngoma yoyote mpya au huwezi kuachia kwa sababu ya janga hili?
Naachia leo bonus track nimefanya na MC inaitwa Nasema. Naachia leo bonus track. Baada kama ya wiki hivi naachia ngoma nyingine inaitwa Unakumbuka Nini.
Bwana wewe Dulla Makabila ni mtu ambaye anaenda na idea sana. Ukimfuatilia ngoma zake ndio utaelewa kwa umakini. Na yeye wewe ni shabiki yake na unafahamu kuwa fika ngoma anazotengeneza na title zake. Ananifahamu kwamba Dulla Makabila ni huyu ambaye nakutana naye sasa hivi na ananielezea mambo yote na amekwambia gongo mpya analiachia. Bwana, nataka uahidi mashabiki zako. Maana mashabiki zako wanakuamini sana na wanakutamani sana mikoani, japokuwa wale masponsa ndio vile tena na mnashindana hivi vile. Mashabiki zako unahitaji nini kuwafikia, kwa sababu unaonyesha siku nyingi hujaenda mikoani. Nataka nifahamu kwamba una mipango gani na kwa ajili ya kuwapa burudani.
Nilikuwa nazungumza na manager. Kuna mtu unafanya naye kazi kutoka Mkubwa Fella, kuna mtu anaitwa Mo Papi ambaye ni kiongozi wangu. Ni dogo tu kama mimi, lakini yeye ndio kila kitu, ana control mambo mengi sana. Sasa niliongea naye kuhusiana na swala hili kwamba bwana mikoani tunahitajika bro. Akaniambia tutaandaa tour, kwa tunasubiri ile janga la corona, Mungu akijalia likipoa, tutaandaa tour zetu na tutaenda kila mkoa kufanya
Sasa nataka uwape ladha kidogo mashabiki zako ili wajue kwamba Dulla Makabila bado yupo, unaelewa, na ipo na energy yake ile, hata kama ukimkuta maeneo zake anaua.
ngoma gani sasa, maana na ngoma nyingi sana. Mwenye
Bwana wewe tie tu vionjo vionjo ili ngoma zako watu wapate ladha ladha zako. Utachanganya changanya, utachanganya na nyimbo hii mpya ya sasa hivi.
mama sitaki kuoa mpaka nijue, Dulla nkijua kabila ndo nitajua. Hatuwezi kwenda na wewe sababu ya ulamba. Aya labi takabali dua. Amina. Oh, mama waongo wao. Wanangu ingekuwaje kama ningekuwa dem? Yani madanga yangenikoma kama ningekuwa dem. Waimba singeli na siri zao, mina siri zao, na siri zao mimi nataka niwaambie. Naona amechoka sana na pagogwa kali.
Bwana, hii nyimbo mpya waambie watu ili waifahamu kwamba wanaipata wapi, umenelewa, na utaiachia YouTube na umeshafanya video au umeshafanya vipi, waitambulishe Jaa Quality wafahamu hilo.
Nyimbo ni mpya. Haijakata YouTube baadaye atakaa leo jioni, kwa hiyo nitatoa. Nimefanya na MC Zo, ngoma inaitwa Nasema. Ni ngoma fulani hivi ambayo nimewazungumzia wasanii wa singeli, kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo ni uwaga tunavimezea, lakini nafikiri kipindi sana inabidi tuviseme. Nimetumia melody ya Dua, hata kila kitu ni cha Dua. Yani nimejaribu tu kufanya kama ni remix fulani vya Dua. Kwa hiyo ngoma inaitwa Nasema, nimekaa nayo imeishinda, mimi nasema. Yani iko hivi.
Nimekaa nalo limenishinda, minasema.
Sikia mwenyewe mic kidogo.
Wenzangu napenda mnaniponda, minasema. Uwe kuna siri zao nazijua, ila kusemaga ndo sipendi. Mzee Bwax alipigwa mtungo, tena watu walikuwa kikundi. Meja kafuma ni walozana, mpaka leo meno hana. Msaga amekosa dili la maana, sababu hajui kusoma. Sholo mwambali yake mbaya mpaka siku kushohana. Manifongo hataki meneja usela kazidisha sana. Oya, inatoka leo leo leo.